Katika jina la Yesu tunasimama kama makuhani, tunaomba kwa ajili ya Tundu Antipas Lissu aliyeko gerezani. Bwana, tunakuomba rehema zako juu ya Tundu Antipas Lissu, ukamkumbuke namna yoyote ya kesi inavyoendelea. Mungu, ninakuomba uliye Baba, rehema zako zikawe juu yake, kesi ikaendeshwe kwa namna ya haki, namna yoyote isivyo haki ikaondoke, namna yoyote isivyo haki ikaondoke. E Bwana, tunakuomba haya mambo yakawe sawa kwenye taifa, yakawe sawa kwenye taifa, haki katawale, haki katawale. Tunaomba kwa ajili ya afya yake Tundu Antipas Lissu, afya yake ikakae sawa, kwa sababu umemweka kuwa jibu la watu wengi pia. Bwana, ninaomba kwa ajili ya afya ya Tundu Antipas Lissu, ukamsaidie, ukatunze afya yake. Chochote chema ulichokiweka kupitia yeye kikaje kwenye taifa. Chochote kizuri ulichokiweka kupitia yeye kikaje kwenye taifa, katika jina la Yesu aliye hai. E Bwana, ninaomba kwa ajili ya majaji wote wa mahakama, mawakili wote wa mahakama, watu wote ambao wanashughulika na kesi yake. Bwana, ninaomba wewe ukawe hakimu wa mwisho, ukawe hakimu wa haki. Namna yoyote isiyo haki is prevail, is prevail. Tunakataa namna yoyote isiyo haki kusimama juu ya kesi hii katika jina la Yesu. Wewe Mungu uliye wa kweli ukasimame kwa jina la Yesu. Asante Bwana, kwa sababu taifa la Tanzania litajaa haki, litajaa kweli, litajaa furaha. Ninaomba kwa ajili ya viongozi wa taifa hili, ninaomba kwa ajili ya rais, makamu wa rais, na ninaomba kwa ajili ya viongozi wote ambao wanasimamia taifa kwa kila ngazi. Bwana ukasimame katika jina la Yesu Kristo. Simama juu ya waziri mkuu aliye mtendaji wa serikali, ukasimame juu ya kila kiongozi. E Bwana, ukawatie nguvu, wape hekima, wape roho ya haki na kweli na adili katika jina la Yesu Kristo. Wamebarikiwa. Amen.